Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kawaida, tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hizi darasa ambazo tunazitoa ziwe ni zenye kuleta tija na manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakusomesha dua hii ya mtu anayetaka kulipiwa madeni. Watu wengi sana tumekuwa tunadaiwa na watu wengi sana tumekuwa na madeni, lakini madeni yetu yametofautiana. Wapo watu ambao madeni yao ni makubwa, ni pesa nyingi sana, lakini pia kuna watu ambao madeni yao ni madogo, lakini pia kuna watu ambao madeni yao ni ya saizi ya kati na kati, lakini pia kuna watu ambao ni muda mrefu sana wanadaiwa pesa nyingi au pesa kidogo, ni muda mrefu, ni miaka mingi, lakini hawajazilipa mpaka leo kwa sababu uwezo pengine sasa hivi haupo. Sawa. Sasa ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akurahisishie wewe akupate pesa za kulipa madeni yako, basi soma dua hii kila baada ya swala, soma dua hii mara tatu. Ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipie madeni yako, na maana ya Allah kukulipia madeni yako sio kama atakupa hela. Allah atakupa njia wewe za kuingiza pesa ili upate kulipa madeni yako. Maana yake kuna watu wakisikia kwamba Allah atakulipia madeni wanafikiri kwamba eti Allah atakuja na pesa, atakupa pesa ukalipe madeni. Hamna maana hiyo. Au anafikiri kama mtu akilala usiku akiamka asubuhi anakuta pesa juu ya meza, juu ya kitanda. Haina maana hiyo. Maana ya Allah kukulipia madeni, maana yake ambao atakupa njia, atakupa riski sehemu ambayo hutoitarajia. Ile riski atakayokupa Allah ndio wewe utapata kwenda kulipa madeni yako, ndio maana yake. Sawa. Kwa hiyo mtu yote mwenye deni basi aisome dua hii mara tatu tu kila baada ya kipindi cha sala, kisha amombe Allah amfanyie wepesi kulipa madeni yake. Inshallah dua hii utaisoma mara tatu kila baada ya sala. Dua yenyewe ni ipi? Dua yenyewe inasema hivi: Taib, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Narudia tena mara tatu, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min alajzi wal kasal wa a'udhu bika min aljubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Inshallah, soma dua hii mara tatu kila baada ya kipindi cha swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa riziki sehemu ambayo hutoitarajia na utalipa madeni yako kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS ili tukunge kwenye grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.